Tapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka Sonia, Sonia, zimevunjika ahadi.
Huyu binti ni mzuri sana. Kinachonishangaza kuona ameutunza usichana wake hadi umri aliofikia. Hakika anastahili pongezi. Acha nimharibie mahusiano alionayo ili iwe rahisi kumpata.
Baby.
Ni nani ambaye unasumbua wanawake wa watu usiku tukiwa tumelala? Hebu kuwa na adabu wewe.
Sonia.
Ina maana ukusikia nilichokwambia? Sikia, koma kumpigia simu mke wangu. Amechoka, amepumzika.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho eh. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi, oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka we Sonia, Sonia, zimevunjika ahadi Sonia.
Oh, Sonia, umeamka?
Kumbe ndo umenileta hapa.
Kama alivyokwisha kuzungumza Nana, kwa majina yangu naitwa Mkango Bey. Mkango Bey ndio jina langu. Mimi niwape hongera sana kwa kuweza kumaliza chuo, kwa sababu watu wengi huwa wanapitia changamoto sana ili kuweza kumudu hivyo vitu ambavyo nyinyi mmeweza kuvifanya mpaka kufikia hapo. Najua ni changamoto nyingi sana ambazo mmezipitia, lakini mimi niwape hongera sana. Hongereni sana. Mimi nafikiri mpaka hapa tumeshamaliza.
Yeah, let us celebrate. Go, go, go. Cheers.
Nana. Let's go. Swim.
Ah, no mami, muda bado.
Okay. Basi mimi natangulia tena. Okay.
Kana vibe waka kaone. Nafanya nini mlango?
Sina nia mbaya, yani namchanganyia ili tuweze kuchangamka katika mazungumzo.
Tambua Sonia atumie hivyo vitu. Take care, isije kamletea shida.
Okay, don't worry.
Baby. Mimi tayari nishavaa so.
You look good. Mm.
Couple. Yeah.
Take care.
Sonia mtu.
Kwa nini umeamua kuniingilia kimwili bila ridhaa yangu? Kama ulikuwa unanipenda ungeniambia tu, afu ungesikia na kujibu nini? Unajua maumivu unayopitia hapa. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
I'm sorry. I'm sorry. Usilie. Please, Sonia, usilie.
Okay, wewe si mla ngono. Njoo endelee kufanya basi. Mimi hata ukiniacha atanichukua nani? Mimi naisha niharibia maisha yangu. Naumia.
Naomba unisikilize Sonia. Haikuwa dhamira yangu mimi kufanyia kitendo kibaya. Yaani kilichotokea ni kwamba mimi na wewe tulikuwa tumelewa. Kwa hiyo ni pombe tu. Alafu hata iliyokuja kutokea mbeleni mimi sikuwa naelewa chochote mpaka sasa. Nisamehe.
Unasema pombe? Aliyekwambia unichanganyie kilevi kwenye juisi yangu ni nani? Aliyekuwa mimi situmii aina yote ya kilevi.
Usiogope.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Kwa nini umeamua kumpokelea mpenzi wangu simu bila kuniambia? Unajua na umuhimu gani katika maisha yangu? Unajua na umuhimu gani katika moyo wangu? Ulikuwa na dhamira mbaya na mimi Mkango, si ndio? Umeshafanikisha ulichokuwa unakitaka, si ndio? Mkango, naumia.
Mimi ni mtu mwema sana kwako, please.
Nimekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho eh. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini.
Matulanga, una habari kwamba Maida anaenda kuolewa na mwanaume mwingine? Eti kisa mimi sina hali nzuri kifedha. Hata sijui nafanyaje.
Kwani mwenyewe Maida analizungumziaje hili swala?
Baba anataka niolewe kwa sababu umri umeenda. Na Kaboma anajua hilo. Ndio maana nikamwambia alete posa na mahali nyumbani, lakini hajafanya hivyo.
Maida na babake hawana kosa kwa hili. Kinachotakiwa upambane kutafuta pesa ili uweze kulifanikisha hili swala.
Eh? Shikamoo baba.
Haya, potea
Sure.
wewe. Ina maana unataka kuidhihirishia jamii kwamba mimi mwanangu sijamlea kwa maadili, si ndio?
Hapana mzee.
Hapana nini? Umepata wapi ujasiri wa kumsimamisha barabarani ikiwa mahali umeshindwa kutoa, barua umeshindwa kuleta, leo unamsimamisha barabarani wewe kama nani? Na nikwambie tu, kaa mbali na mwanangu. Mwanangu tayari nishamtafutia mchumba ambaye anaweza kumuoa, sio wewe.
Lakini mzee,
Lakini nini? Lakini nini? Utaniambia nini wewe? Narudia tena, kaa mbali na mwanangu. Ameshapata mchumba ambaye anaweza kumtunza, sio kapuku wewe.
Na jingine, usije ukajutia kuipoteza hii amani tulikopo nayo. Kaa mbali na mwanangu.
Unasema nimsamehe ilikuwa ni pombe? Pombe? Amekodi chumba, analipia, ananivua nguo mpaka ananiingilia kimwili. Ilikuwa ni pombe? Mbona sielewi? Au na wewe unahusika katika hili, si ndio?
No, mimi mwenyewe pia sifahamu chochote. Nilikuwa nimelewa pia,
Kwa nini unanizuia nisimpeleke polisi?
kwa sababu mhusika mwenyewe ameshaomba radhi na kweli amekiri kosa, so sioni kama kuna haja yoyote ya kwenda huko polisi, maana hata ukienda mimi mwenyewe pia nitahusishwa katika hiyo kesi.
Unajua kama Mkango amenibaka?
Darling, mimi najua ni pombe. Bila pombe sidhani kama angefanya hivyo.
Umefuata nini hapa?
Tafadhali naomba upunguze hasira.
Naomba uondoke.
No, darling, calm down. Hebu msikilize kwanza anasema nini.
Nimsikilize? Nimsikilize nini wakati unajua kila kitu alichokifanya?
Naomba unipishe nizungumze naye.
Utaweza kuzungumza naye peke yako?
Yeah, nitaweza. Nitaweza.
Make sure she will be fine.
Sonia, safari yetu tumeianza vibaya, lakini kuna kila sababu ya kumaliza vizuri. Sikudhamiria kufanya hiki kitu ambacho kimeweza kutokea. Naomba nisamehe. Na najua simu yako itakuwa imepasuka baada ya kupata hasira na kuibamiza. Kwa hiyo chukua hii. Shika. Nakupenda. Natamani siku moja uje kuwa mke wangu, tuweze kufanya maisha. Naomba unielewe katika hili. Please.
Inawezekana akawa ananipenda kweli, na pia nilichokifanya kwa Marebo sio rahisi kunisamehe, au nimkubali tu huyo kaka.
Nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue. Natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi.
Malebo,
Oh, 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 zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we na mimi.
za masiku.
Safi.
Umejipata. Ina maana hili lote ni duka lako au na unafanya kazi?
Samahani, sipo sawa. Naomba tuongee wakati mwingine.
Like seriously? Unasema hauko sawa na hatujaonana muda mrefu. Haujafurahia kuniona?
Sipo sawa.
No bana Marebo, mimi sijakuzoea hivyo ujue.
Hebu kuwa mwelewa basi.
Okay, anyways, basi nipatie namba zako za simu tutawasiliana.
Chukua za Lisa.
Sorry mami.
Eh, ndio.
Wewe ndo Lisa?
Haya, karibu mami.
Asante.
Okay.
Kwa hiyo mimi naenda basi tutawasiliana, sawa?
Bosi, kuna nini? Mbona mtu amekusalimia vizuri kwa bashasha, ameonyesha tabasamu kama kukufahamu, lakini wewe umemcrush, unamjibu shortcuts, umemfokea. Upo sawa kweli leo? Shida nini?
Usiku wa jana nimeumia sana.
Kwa nini?
Mwanamke niliyempenda, nikaamini kwake nitapata furaha, lakini jana amenipatia maumivu.
Yaani unamaanisha amekusaliti?
Ni bora angenisaliti, lakini kitu kibaya zaidi nimegundua kuwa amenisaliti. Sonia amevunja ahadi yetu.
Pole.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho.
Nakuahidi sitokusaliti kwa sababu nakupenda.
Nakupenda pia.
Ila nikwambie kitu.
Kitu gani?
Punguza spidi uliokuwa nayo, tusije tukapitiliza tunapokwenda.
Unamaanisha nini?
Wewe ni dereva hodari, umekuwa ukinifikisha kwa wakati bila ya kuchoka.
Basi sawa, na kama hizo sifa zote ni za kwangu, mimi niseme asante sana. Asante.
Tunaondoka saa ngapi?
Kwa sasa gari iko garage inapata service. Ikishakuwa tayari tunaondoka.
Nakupenda sana. Unajua umenifanya nisahau yote ulionitendea ndani ya muda mfupi, japo na vidonda ndani ya moyo wangu.
Dawa nitakayokupatia sio ya kutibu tu vidonda, bali ni dawa ambayo itakayokwenda kuficha makovu yote yaliyopo ndani ya moyo wako na kuuacha moyo wako kuwa mweupe. Nakupenda sana Sonia.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Supu ya samaki pamoja na maji baridi. Haraka eh? Sawa sawa sawa.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto
Hakika Mungu ameniletea hitaji la moyo wangu. Nina kila sababu ya kufanya haraka kumwoa huyu binti. Amenivutia sana.
Natamani.
Baba.
Jikaze
Niachie. Baba.
Ora kamanda, kitambulisho hicho cha Kaboma, na Kaboma ndo atakuwa anahusika na mauaji.
Baba. Niacheni.
Hata usishike. Usishike. Hey, hello. Kuna mauaji hapa. Njoo na gari nakutumia location sasa hivi. Over.
Oh baby. Karibu sana mpenzi wangu. Kwa hiyo jisikie huru kabisa.
Asante.
Sasa tumekuja lakini mdogo wangu hayupo na kwenye simu hapatikani kabisa. Sijajua na changamoto gani na sio kawaida yake. Okay. Hello, mambo. Sorry, nilikuwa nahitaji kuongea na dogo mara moja kama yupo.
Bro,
Inakuwaje dogo? Mbona hupatikani kwenye simu? Shida nini?
sipo sawa, shemeji yako amenizingua.
Sasa ndo uzime simu?
Tuache hayo, niambie.
Okay. Mimi niko nyumbani, nimekuja na shemeji yako. Njoo tuyajenge tuweke sawa.
Poa, soon nitakuwa hapo.
Akusubiri. Huyu mdogo wangu ana changamoto na mpenzi wake, kwa hiyo amezima simu. Sasa angalizo. Na mimi naomba asije akanikuta haya, kwa sababu unajua katika familia yetu sisi mioyo yetu mepesi noma yani na basi.
Siwezi kukufanyia hivyo kwa sababu nakupenda.
Wow. Sasa ngoja nikakupikia chakula kizuri kitamu kabisa izige kwa nyumba.
Baby, serious?
Yeah.
Edi unaenda kupika mimi niko hapa?
Sasa kuna shida gani baby? Unajua wewe ni mgeni ndo kwanza umekuja leo. Kwa hiyo inabidi ule chakula cha mwanaume, unajua?
Hata kama ni mgeni baby, mwanamke nipo. Unaingiaje mwanamume jikoni unaanza kupika? Sijifunze hivyo na wazazi wetu.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Twende jikoni ukanionyeshe vifaa vyote vya jikoni. Niingie nianze kukangiza.
Kongera mwanangu. Jicho langu halijakosea.
Maida.
Acha. Acha.
Maida.
Niachie.
Una nini? Na mbona unashika kisu mkononi?
Una roho mbaya sana Kaboma. Kaboma wewe ni muuaji. Kweli umemuua baba yangu. Kaboma wewe ni muuaji.
Maida, sijakuelewa bado unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa nini umemuua babangu wakati hana hatia Kaboma?
Wakati makosa ni yako mwenyewe, umeshindwa kuja kutoa posa nyumbani. Umemuua mtu asiyekuwa na hatia, kwa nini?
Maida mpenzi wangu, mimi tangia asubuhi nimepata kibarua cha kubeba maji, hivyo sijatoka kabisa kwenda sehemu yoyote. Unaona?
Usijifanye hujui chochote wakati kitambulisho chako kimefutwa. Maiti ya baba yangu. Kama nataka baba yangu. Unajua mimi sina mama, nimebaki na baba tu, na unajua baba ndo mzazi pekee nayemtegemea. Kwa nini? Nakuchukia kama nakuchukia. Namtaka baba yangu. Kwa nini?
Unajua nini baby? Kila mtu ukimuuliza kuhusiana na mapenzi atakujibu the way vile alivyomkuta. Kuna mwingine atakwambia mapenzi ni matamu sana mfano wa asali. Lakini hapo hapo pia kuna mwingine atakwambia mapenzi ni machungu sana mfano wa shubiri. Sasa basi, huyu ambaye atakwambia mapenzi ni matamu mfano wa asali, jua kabisa kwamba huyu amekutana na mwanamke ambaye anaheshima na nidhamu, ni mkarimu, alafu ni mrembo kama wewe mpenzi wangu. Lakini sasa huyu ambaye atakayesema kwamba mapenzi ni machungu mfano wa shubiri, dogo dogo, vipi?
Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi. Oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi, Sonia, Sonia, tulizopanga we nami, Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji, Sonia, Sonia, yote umeatakawi,